Zanzibar ifai mwanangu. Zanzibar imekuwa ni safari ndefu sana. Yaani aliyetoka hapa kwenda Ulaya ni karibu kutoka Zanzibar kuja hapa kwa shabiki wa Simba aliyokuwa.
Ah, bana Mchome.
Ni mbali kweli kweli, safari ndefu kweli kweli. Yaani nilikuja hapa kwa niaba ya kuipokea timu na kuangalia morali za mashabiki na wachezaji. Lakini nimegundua tabasamu lingi wengi liko kwenye uso. Ila ukimwangalia moyoni unaona moyo una maumivu.
Ila shida ya Simba ni nini ikashindwa kupata ushindi dhidi ya Mlandege Mula Mula?
Yaani hii shida haijaanzia kwa Mlandege, hii shida iko muda mrefu sana. Na tatizo naweza nikasema ni wachezaji hawajitumi. Tushongea sana, wachezaji wetu hawajitumi, wanacheza katika slow motion. Yaani unaangalia kwamba hata kitokea sabu anayeingia hana uwezo wa kubadili aliyetoka. Yaani unajua kuna pale unafanya sabu kwamba anayeingia aje abadili mchezo. Lakini sisi Simba tuna quality ya wachezaji hao. Unakutana anayeingia na anayetoka wote viwango sawa. Kwa hiyo mimi nadhani tatizo bado litaendelea kuwepo leo, kesho, mpaka msimu unaisha.
Bana, umemwona Babacar Sarr kiungo wa mpira huyo.
Yaani ukimwangalia quality, uwezo wake, jinsi ya energy yake, namuona hana uwezo wa kumweka bench Kanuti. Hana uwezo wa kumweka bench Mzamiru. Ni venye tu kwa sababu labda ni timu aliyotoka, Benchika ndo alikuwa anaifundisha, labda ni mchezaji wa Benchika ndo maana anapata nafasi, lakini kwa kiwango anachokionyesha Mapinduzi,
Bana, watu walikuwa wanajiuliza Simba usajili unaelekea mwishoni, mwalimu anataka apate striker mwenye nguvu. Kwani walioko wana shida gani Mchome?
yaani wale ukiwaangalia wale mastriker wetu hamasa kama hamna, yaani hawana morali, hawana mudi, hawana hari ya upambanaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kama mwalimu anahitaji striker mwingine, basi wasajili striker ambaye atakuwa hajafanya mambo mengi, hajapata mambo mengi, hana jina kubwa Afrika. Yaani jina aje alitafutie Simba kidogo atatusaidia. Lakini kama tutaendelea kusajili wachezaji wenye majina, tutapata viwango vile vile, level ile ile, na Simba tutaendelea kustruggle, kustruggle, kustruggle. Unajua kwenye haya mashindano tayari pengo la Chama limeonekana.
Ah, Mchome.
Hamna kiungo ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi Simba. Na hii ni dhahiri shairi. Swala la nidhamu Chama pale Simba litakuwa kipaumbele sana, atatusumbua sana. Kwa sababu hamna mchezaji mwenye quality yake.
Yaani hamna?
Hamna mchezaji mwenye quality yake. Unajua jana Mlandege wametupiga goli dakika za mwanzoni kipindi cha pili afu akafunga.
Wakabana.
Wakabana, ina maana hakuwepo mchezaji mwenye uwezo wa kuufungua ule ukuta hadi dakika 90 zinaisha. Kwa hiyo ni wazi kwamba Simba bado tunamhitaji Chama mpaka pale tutakapopata backup yake. Tukimwacha sasa hivi tunapotea.
Mkimwacha sasa hivi?
Tunapotea, tunapotea kweli kweli, kwa sababu sasa hivi timu imekuwa haitishi. Unajua Mlandege kile kitendo cha kutengeneza jezi mapema na kuzitangaza. Unajua Simba tulizitengeneza afu tukazificha. Wenyewe walitengeneza wakazitangaza asubuhi. Ina maana ile ilikuwa ni dharau ya hali ya juu kwamba Simba hatumuogopi.
Iliko? Ah, bwana, sio kwamba tu maandalizi kama kawaida kwa watu wengine.
Wangeficha kama sisi tulivyoficha, walificha. Kwani Simba nani jezi zimeonekana baada ya nani?
Sorry. Haina shida pia. Kwa hiyo unadhani ni kama mmeendelea kuwa wateja wa Mlandege?
So wateja, yani Simba sasa hivi hata timu ndogo tukikutana nayo haituogopi. Yaani timu Simba, unajua iko hivi. Sikia nikwambie kitu. Ifikie moment nguvu tuipeleke kwenye timu, sio kwenye mitandao ya kijamii.
Nguvu?
Tuipeleke kwenye usajili wa wachezaji wazuri, ushanielewa? Tupate quality na kikosi bora. Nguvu tuipeleke uwanjani, sio kwenye Instagram. Unajua ukisikiliza labda management ya Simba, nguvu kubwa sana umempa msemaji Ahmed Ally.
Yaani Ahmed Ally.
Ina maana sasa Ahmed Ally amekuwa na power ya kuzungumza vitu hadi havipo. Kwa hiyo wametumia nguvu kubwa sana kuinvest kwenye Instagram kuliko wachezaji. Ifikie moment waachane na mambo ya mitandao, warudi uwanjani, wasajili wachezaji wenye viwango vizuri watakuja kutusaidia. Kwa sababu je, ukiangalia mimi kuna kitu nimekifuatilia kwa muda kidogo. Ukiangalia labda kipindi tunafungwa 5, goli 5 zile na Yanga.
Na Yanga.
Ally Kamwe alisema kwamba nilichukua zile clip nikaenda kuwasikilizisha wachezaji.
Wachezaji.
Ina maana Ahmed Ally yale maneno yake waliyachukua wakawasikilizisha. Haya, unakuja KMC wakasema hivyo hivyo. Singida wakasema hivyo hivyo. Mlandege wamesema tena maneno yale Ahmed Ally walichukua kaenda kuwasikilizisha wachezaji. Ina maana msemaji wetu ana maneno ya kukera timu pinzani, anaenda kama kuwatia hamasa ya upambanaji.
Anaenda kama kuwatia hasira timu pinzani. Ukiangalia timu zinazocheza na sisi zikiingia tu uwanjani zimekaza. Kwa sababu gani? Wanaonyeshwa zile clip na maneno ya dharau anayozungumza ule jamaa.
Mchome, sio kwamba hiyo ni mambo ya mpira tu labda kuchagiza chagiza.
Mimi nimefuatilia wasemaji wengi wanazungumzaga yale maneno baada ya mechi kwamba timu ishashinda ndio mtu anaanza kuzungumza, lakini before huwezi kumsikia mtu anaiponda timu pinzani. Utasikia ni timu ngumu, tutapambana na nini na nini, ushaelewa. Lakini utasikia ile timu gani wewe, anaongea maneno ya hasira yanakera. Wakionyeshwa zile clip wachezaji wanaenda kufia uwanjani na wakikaza, sasa hatuna uwezo wa kuwafungua sare au tunafungwa kama hivi. Kwa hiyo mimi nadhani huu ni wakati sahihi wa msemaji kubadili lifestyle yake. Kama ataendelea hivi, ataendelea kuiponza timu mpaka siku ya mwisho.
Benchika bana, mwalimu wa makombe hajawahi kupoteza fainali, lakini kwa mara ya kwanza amepoteza fainali akiwa Simba.
Na mimi niliwaambia hajapoteza fainali, alikuwa wapi? Alikuwa hajaja Simba. Sisi mambo kama yale ni kawaida. Yaani kwa ligi ya Afrika, especially ukanda wa Afrika Mashariki, kupoteza fainali ni kawaida. Nategemea tu umeingia na mfumo gani. Mfumo walienda nao ulikuwa ni mfumo dhaifu na tumepoteza. Sasa tunafanyaje?
Mfumo?
Dhaifu. Ukiangalia ni Simba ilikuwa ishambulii, Simba haifanyi chochote, yani wale jamaa wanaanzia nyuma hadi mbele, kwa sababu ukiangalia ile goli tulilofungwa ni quality ya mchezaji yule. Ushanielewa? Ametufunga goli la kwenye video, amewachukua wachezaji wote, mabeki wote kawalaza na kaenda kafunga. Ina maana kwanza ametuprove wrong kwamba ule ukuta wa Yeriko ni mbovu.
Yaani ukuta Yeriko mbovu.
Kwa sababu amewachukua yeye na Shomari Kapombe wakagongana hivi.
Kwamba
Akaenda wakagongana vichwa. Wakagongana chali, akarudi hapa akutana na Hussein Kazi akamchukua tena. Akaenda kwa golikipa akafunga. Ina maana yule jamaa ametuprove wrong kwamba backline ya Simba ni mbovu. Kwa nadhani imebaki siku moja ya usajili. Hapo ndo tutakaponasa. Mpaka sasa hivi hajajulikana waliosajiliwa ni wakina nani, walioachwa ni wakina nani. Na dirisha la usajili lina zaidi ya mwezi mzima.
Kweli siku 30.
Ina maana siku zote walikuwa wanafanya nini?
Bana, maneno ya mwalimu kuzungumza kwamba anahitaji striker na kiungo. Kuna Babacar Sarr, pengine labda hii sio sajili yake.
Ina maana yani kwa inavyoonyesha. Lakini yule nani Babakari Sali sikatoka US Monastir ambaye alitoka yeye.
Babakari. Katoka Benchika ametoka USM Alger, RS Berkane.
Basi inawezekana sio mapendekezo yake. Ina maana yule nilisikiaga mzee wa Kudele siku moja alisema kwamba yeye kuna wachezaji aliowataka. Timu ikawa ina uwezo wa kuwasajili, ushaelewa vizuri, wakamletea wachezaji wake. Kwa hiyo yule jamaa kweli Pasaka hatuko naye. Benchika ukiangalia kinachoendelea Pasaka ifiki anasusa.
Kwamba hebu rudia kwamba benchi
Benchika Pasaka si mwezi wa 4 anasusa, anakuwa shaondoka.
Yaani anaisusa Simba hii.
Anaisusa. Sasa inafanya nini kama Mlandege tu ametupiga? Tukikutana na hizi timu zingine itakuwaje?
Kwamba kama Mlandege
Katufunga. Haya, mechi inayofuata tuna Azam.
mechi inayofuata kwenye ligi ya Azam.
Ni Azam. Haya, tuna klabu bingwa. Ina maana tayari tutakuwa tuna wakati mgumu. Kwa hiyo Benchika mimi simuona akiendelea. Anasusa.
Unaona matumaini ya Simba kufika nusu finali ya klabu bingwa msimu huu?
Simba haitishi, alafu haina wachezaji hawana morali. Ina maana Simba inaanza imechoka kiwango kile kile kila mechi. Ina maana kama watajibadilisha, wataongeza morali, wataongeza posho na bonus, Simba inaweza ikarudi.
Umetaja posho, nadhani shida inaweza kuwa mishahara.
Mishahara sio shida. Posho na bonus imekuwa kikwazo sana. Inaonekana wachezaji yani hawana morali, hawana mudi, hawana nguvu.
Bana mwana Simba vipi?
Shwari.
Bana sana.
Kuna mahojiano.
Pita. Pita tu.
Ngoja ngoja. Hawa washajeruhiwa bwana.
Bana tuendelee. Hapa kuna watani zenu Dar es Salaam Young Africans. Usajili unaelekea mwisho, wamesajili baadhi ya wachezaji na wao pia walitoka mapema sana kwenye mapinduzi. Kati ya Yanga na Simba nani amefeli mapinduzi unadhani?
Mimi naweza nikasema sisi tumefeli zaidi yao. Kwa sababu Yanga malengo yake waliyaweka wazi na Simba malengo yetu tuliyaweka wazi.